Unajua Kombo,
Eh.
mimi nakuelewa sana. Najua tumeshafika nyumbani.
Ndio.
My house. Sasa Kombo, wewe mimi umenifelishi sana.
Eh?
Wewe mimi unanitia aibu.
Mapiano. Sasa mimi iko na kuaibisha kwa kipande ipi? Kwa sababu mbona mjumbe wako shina mbambamba iko nafanya kashi vizuri tu kwa mtaa huku na angalia angalia mambo ambayo iko na kwenda vizuri.
Kumbe wewe na kutumi unamchelewesho. Kumbe wewe una mtako mhalifu mwenye kesi nyingo kashindikani hapa. Wewe umeshiriki naye.
Eh?
Sasa kama unaheshimiana, kamleti Minzo sasa hivi.
Eh?
Kamleti Minzo hapa, mimi tumalize mambo yetu.
Dakika 4 tu mbwe iko nakuja kwa kipande hiki.
Mlete mwenye mjumbe msaidizi.
Eh.
Kombo bwana. Yaani Kombo mimi ninavyomuona, anavyonilalamikio, na mwana kweli ana shida. Kumbe shida yake mambo mengine tu, kumbe mademu anawatako. Hasa Kombo kwa jinsi alivyo hivi, kweli kumtaka Minzo kweli? Sitamzika kabla. Leo itaacha mwilo.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Yaani karibu na kuwa free kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu akipata vijisenti vyake kidogo vya kuinua mgongo, sijui kafanya nini huko, naye kaje kachukua kijisehemu naye kajenga.
Sawa sawa.
Sijui kafanya nini, kachukua kisehemu naye kajiezeka.
Ndio.
Aenda kujificha. Kila mtu sasa hivi anakaa na kibanda chake cha kujificha. Umeelewa bwana? Sasa hata ile shughuli yenyewe nani ya udalali huu kazi zetu sasa hivi zimekuwa ngumu kuliko kwenu.
Basi fanya hivyo. Ingia kwenye kundi hapo, tuingie kwenye mchakato, tukiuza gari moja ukosi milioni 2, milioni 3 ya pamoja. Maana tukiuza moja, tano, sita kawaida. Ila hongera kwa hapa ulipokuja kuchukua huko eneo hili. Ili lenyewe hili.
Umeona?
Hapa pazuri.
Kwanza huko nyuma kuna na kijieneo kimebaki baki kama tuna vigari tuna vya udalali kutaka vilale hata huko nyuma tunalala tu hivi nalala hata huko nyuma.
Tutakuja kuweka huko. Maana nimeangalia kwa eneo hili kweli kubwa, umenunua eneo kubwa.
Havilipi ushuru. Umeona?
Inafaa hii.
Mimi naona laza tu huko, hamna haja ya kupeleka hadi wala nini. Na hata sasa hivi tena afu mpaka kusawa.
Sawa sawa.
Sasa hivi yenyewe tena. Unajua sasa hivi shakuwa mkubwa tena.
Una watoto nini?
Yaani
Nachukua chuma.
umejuaje?
Sisi watu wa vyuma mwanangu, bila vyuma huwezi kuishi.
Waiti bwana. Waiti mwenzangu.
Bila vyuma huwezi kuishi. Wewe ushachukua chuma.
Umeona bwana?
Mwite shemeji muone.
Nimechukua wa kufuafua. Sasa hivi tuna majina yetu. Zamani sisi tulikuwa tukiita majina ya kilaini laini haya. Kumuita mwanamke wako ukajiona kama vile unachunwa kafara, unajifanya mgumu.
Jina ya kizungu.
Sweetie. Sweetie.
Yes, baby.
Shazoea sasa.
Kazoea kweli.
Baby.
Sweetie. Umeona eh?
Nimeona.
Nimepigwa.
Hapana, huyu mwenyewe.
Na ndio maana sitoki sasa hivi. Sina muda wa kutoka hata kidogo.
Ni kweli.
Sweetie. Huyo mfanya biashara mwenzangu. Rafiki yangu sana.
Karibu shemeji.
Asante sana. Asante sana.
Yupo.
Maana ndio maana umekuja kujitupia huko, kumbe una chombo.
Yaani bado suni tu.
Muda mchache tu.
Yaani suni tu. Nakuja kuwa chi chi chibonge chi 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 chibonge.
Kweli. Hiyo hatari.
Nitake nini sasa?
Hiyo hapo ukichelewa kweli watakupokea.
Ah, wewe sibutu. Sweetie. Ngoja kidogo ni maana nilipotoka huko nimekula sijui nimekula utumbo wa bandamara nini sijui, yani tumbo linanivuruga hapa.
Mm.
Yani njia nzima napita napumua.
Sio nakula kula huko magengeni. Mimi si nipo baby jamani.
Hii siku la mtu hapa ni nani kaka haraka haraka hii basi bana bwana kula mchuzi huu kidogo. Basi napita napumua njia nzima, ngoja tu nikamalizie kupumua. Rafiki.
Oi.
Kuwa na amani.
Ah, poa poa, hamna shida.
Ngoja kama kuna nani chochote cha kumwandalia, muandalie ngoja nikapumue huko.
Za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika, nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Iwe. Karibu.
Ashakaribia. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Ah, tunashukuru.
Za huko utokako?
Ah, huko kote kitimtimu tu kama kawaida, mambo yanaendelea vizuri. Familia?
Sisi wenyewe hatujambo, karibu sana.
Asante. Sasa mama, mimi bwana nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi huyu mwenzio huyu unaoishi naye, kipindi unaishi naye, ushawahi kusikia na tatizo kidogo la kutokusikia vizuri?
Jamani. Angekuwa na tatizo angekuwa ananisikia. Mbona tunaongea naye na ananisikia vizuri?
Inaweza kawa unaongea naye kwa sauti kubwa ya gwaride. Kama unaongea naye kwa sauti za gwaride atakusikia tu. Kama kushoto, geuka, anaweza kawa anakusikia. Lakini kama hivi kitaratibu taratibu anaweza kusikia. Kwa sababu mimi hanisikii. Ama la. Hivi tangu alivyokuwa utotoni labda hujawahi kusikia fununu ya aina yoyote kama anakaa kamtindi au ka crazy fulani ambacho kwenye ubongo wake hakako sawa, yani kaitaka kwa kazuzu fulani?
Naona kama unanikoroga, unanivuruga. Umekuja na shida gani? Hebu ongea shida yako iliyokuleta hapa. Mimi na kazi zangu. Kwanza hapo umenikuta najiandaa nataka kwenda kwenye vikoba. Mimi ni mama wa vikoba, siwezi kukaa tu hivi hivi kizembe. Sasa ukianza kuniambia unaenda nyuma unarudi mbele, sikuelewi. Hasa kwa utotoni mimi nilikuwepo wakati anazaliwa na mama yake. Nenda ukamuulize mama yake kama yuko makaburini, kama maporini, nenda kamuulize.
Wakati wewe ndio unaomlea humu ndani. Wewe ndio unatakiwa kama nani? Kwa nani asijue kama wewe ni mkubwa yeye mdogo?
Kwa hiyo wewe inakuhusu nini? Ulikuwa unanitaka? Unanitaka nikakuuliza. Wewe kimekuleta hapa kuja kuniuliza maswali hayo, kimekuleta kuja kunichunguza mimi. Sema shida yako uondoke, nina kazi nyingi. Mimi hapo umenikuta humu ndani nilikuwa najiandaa kwenda kwenye vikoba. Mimi ni mama wa vikoba. Siwezi kukaa chizembe mimi. Sijui unanielewa? Haya, ongea. Kama huna la kuongea mimi niondoke.
Jamani. Mimi nimekuja hapa ndio maana sikutaka kutumia paniki. Sikutaka nitumie jazba. Wala sikutaka kutumia. Yaani hapa nimekuja hapa kisungusungu.
Hey.
Nimekuja kisungusungu. Sijakuja yeye kama vile wale watu wa kuvaa combat migole maamlishi. Au sijakuja kama vile mtu fulani hivi wa kujitoa mwanga. Leo nimekuja tu kisungusungu. Nakwambia mimi nimemkanya sana aachane na mpenzi wangu. Na nimemwambia kabisa, bwana ukizidisha mimi nitaenda kubwabwaja kwa nani, kwa mlezi wako pale, nitaenda kumwambia. Mimi najua unamlea yule.
Hem, sikiliza.
Sasa mwambie aachane na mpenzi wangu, aachane na huu ambalo Adamu mwenyewe kipindi yupo, yeye ndio aliliona ua lile kwamba lina utamu gani. Aachane na ua langu.
Sasa hilo ua yeye analichukua analipeleka wapi? Kwa hiyo mpenzi wako ni ua. Yaani ua toka lini kama mpenzi? Mimi nikajua labda mpenzi mwanamke labda chi mwanamke chizuri chizuri ua. Hafu unaniongelesha masuala ya ua, hebu achana na mimi wewe.
Wewe mama, njoo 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 njoo, samahani. Naomba unisikilize. Samahani mama. Tusivunjane heshima.
Hebu ongea vitu vya msingi. Usinipotezee muda. Afu usinivuruge. Hey.
Nachokuja kukwambia ni kitu kimoja, tunarudia tena kuongea kitu kimoja. Mwambie mtu wako akae mbali na mpenzi wangu. Hilo huo unalozungumzia ndio maana akasema hivyo ni vitu vya kupita, wewe vijui. Alafu wewe ndio mtu mzima unakaa na kijana yule pale, unataka umfundishe, lakini vitu kama hivi havijui.
Haya wewe Chipande nieleze vizuri maana naona una pinda pinda. Hebu nyosha maelezo bwana. Shida nini?
Mwambie sasa akae mbali na Minza.
Ha?
Shuba mit konkoro Madonna, foro madiro, zipompa zipompa zipompa.
Wewe.
Akae mbali na mpenzi wangu. Lile toto bwana, yule mtu. Sio ya kuja kukaa na ukuta hapa anataka kusogelea sogelea chupi za watu zile, atachubuka. Akae mbali kabisa. Akae mbali na mpenzi wangu. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mimi ni sumu ya nyoka, yani nikigonga na gonga tena acha pale na ng'ata meno na acha meno na sumu na acha pale pale. Yaani yeye anaacha kutulia huku, umfundishe, umpike, awe konki vizuri.
Cool down.
Yeye na nani kule.
Cool down kwanza. Unamzungumzia Minza yupi? Yule ambaye anatembeza tembeza vikaranga na karanga. Ndio huyo? Si yule mwenye manani huyu kajazia? Mrefu kwenda chini kidogo. Si ndio huyo? Ana kirangi fulani hivi, yani kama nyama ya chitimoto. Si ndio huyo?
Unamjua?
Nisimjue mimi.
Toto nani jeupe jeupe hivi toto mtu.
Ndio mke wako huyo?
Sasa ndio mke wangu nimeoa. Wewe kwani unaishi wapi?
Chonka iwe mtoto wa Nyamwinza ni cheki. Yaani ukistaajabu ya Musa, Firauni yuko nyuma anakuja.
Firauni?
Sasa yule si ni mke wa yule matuntufu yule lenye macho kama nimelizaa mimi. Nani yule? Baba Haji. Si ndio mke wake yule? Haya na wewe kwenda kujipachika pale. Hajakwambia? Mkamuulize vizuri akwambie mume wake ni nani. Kumbe wewe ni chimaraya. Baba Haji naye chimaraya. Kombo naye chimaraya na huyo Minza wote ni chimaraya. Tena yule ni chimaraya. Na niongelesha uchimaraya maraya hapa mimi.
Wewe mke wa mtu eh?
Wa shetani. Ngajua umekuja na kitu cha maana koko nikaanza kutetemeka. Kumbe chimaraya. Jamani, wasalimie. Karibu tena, unakaribishwa.
Oh baby, nilikumisi. Mbona hivyo?
Ah, ndio hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nimekumisi tu kukuona kusudi tuongee aishe basi.
Sikuelewi.
Utanielewa tu, wala usio na haraka haraka. Tuenda taratibu, ndio maana mimi nilikuwa nakusubiri hapa kusudi nikueleweshe.
Haya, tushafika.
Unajua bwana, kuna muda vitu vingine vikitokeaga usipovimaliza hapo hapo inakuwa ni tatizo. Ndio maana leo nimekuita, sikutaka nizungumzie kule kwenu kule, kwa sababu nitachokizungumza nahisi kama watu watakuonea huruma.
Huruma?
Eh. Sasa nilikuwa na bora tukae wenyewe wawili private ili nibwabwaje, nifumuke, nitapoishia nijue jinsi gani ya kumaliza. Wewe unakula alamu afu ala mwenyewe unakula unajifonya fonya. Yaani hata siku ya kujuta unajuta kweli. Unakuwa unakula alamu, siku ya kujuta unajuta, lakini huko kidogo sema akili hata hivyo nimefaidi. Sasa hiyo
Baby, nenda kwenye point, sikuelewi.
Katika haya mapenzi ambayo yanayokwenda. Siku hiki kitenesi nilikuwa nishakwambia kitenesi kidunde dunde vibaya vibaya. Kitakuja kuangukia sehemu ambazo zingine kuna mwiba ukao nielewi. Sasa umedunda dunda ndundu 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 ndundu. Juma Kaseja kada, yani kupeka kwenye goli Juma Kaseja kachumpia mwenzio kadaka, katokea kipa mafundi Juma Kaseja kadaka. Hivi wewe ile hela nilikuwa nakwambiaga zile nakupaga zile ukatafuta chumba ili hata kama tukiwa tunakaa ndani tukiwa tunaongea na kucheza michezo yetu ile ya kinani ya kutafuta viumbe tuwe na amani. Ile hela wewe ulifanya nini?
Samahani baby, sikukwambia.
Ha?
Ile Ile 50,000 ile ulinipa ile, mama alinipigia simu anaumwa. Alafu kama unavyojua yuko mkoani, nikamtumia, lakini samahani.
Wewe usiniletee mambo yako 2000 mimi. Unatia stori zako za 2000 eh? Mimi nimevuka huko. Hivi huoni aibu? Eh? Nishavuka huko unapokuja wewe kuletea stori zako hizo za 2000 2000. Ndio maana nilikwambia acha nikuitie huku ili nilopoke yangu kulopoka wasikuonee huruma.
Baby, siwezi kudanganya.
Huwezi kunidanganya iko wapi? Eh?
Si kama nilivyokuambia nimemtumia mama, alikuwa anaumwa.
Hebu toka zako.
Pia ndo maana nikakuomba samahani baby.
Sio zamani. Hivyo vitu vinatokea sasa hivi.
Sawa baby, samahani, nakusikiliza ulichoniitia.
Sasa nilichokuitia kukuambia ule mpira ule uliokuwa kuchezea chezea ule uliokuwa kuletea show ambao ulikuwa kurushiwa mpira, baada ya kuweka kifuani unatafuta staili yako ya kuutuliza kwa mbwembwe, mwisho unamfunga, unajifunga mwenyewe, yaani unatuliza huku, baada ya kifua huku unaweka huku, unajitia unataka kupiga piga daladala kwa hivi, sijui fanya nini. Sasa mpira nimeshakwambia umeelekea kwa kipa, tena kipa ule kule kadaka mwenzio, afu kautuliza vizuri, kauanzisha tena pap, kaniletea. Yaani sasa hivi hapa nilipo nimeshapata mwenzio ambaye kwanza hey!
Eh? Baby, hebu acha utani basi.
Ah, hebu we na ana wivu.
Baby, kuwa serious basi.
Sio kwa serious. Mbona unajifanya kama uelewi?
Unamaanisha kwamba una mwanamke mwingine, si ndio?
Sio mwanamke, hilo toto.
Baby,
Ana vigezo vyote ninavyotakaga mimi.
kwa hiyo zile ahadi zote ulikuwa unaniahidi ni za uongo, si ndio?
Ahadi gani?
Ukumbuke ahadi ulizoniahidi kwamba mimi ndo mwanamke wa maisha yako. Na mimi ndo aina ya mwanamke unayemhitaji.
Hebu geuka, geuka. Umeona? Sasa huko huko yupo. Hebu. Kote yupo.
Lakini baby, kumbuka zile ahadi uliniahidi, lakini baby, kumbuka zile ahadi uliniahidi.
Hamna cha baby hapa, mimi sio mtoto. Hebu niache bwana. Ahadi. Sasa wewe hizo ahadi nilizokuahidi na ile kule nilivyomwahidi nani nimtimizie?
Leo umeamua kuniacha.
Sasa nakuja kuja kuambia ile furushi nilochukua mtoto mkali. Yaani hebu niache bwana, anaweza akapita bahati mbaya hapa ikatokea nani short.
Beni.
Na hebu nisikie. Sitaki mimi mambo ya tena usinizoee.
Beni,
Una vigezo hata kidogo vya kumfikia hiyo mashine. Yaani hata serusi tu hufikii. Yaani hata kidogo hufikii. Yaani niseme labda kuna kitu labda at least ungekuwa unakifikia, ningesema eti labda nikupe sole, lakini huna. Sasa hapa ndo unaponichosha na nafasi nishapewa kule. Unafikiri leo mjinga gani nipige reverse kwenye tope?
Naomba uniambie kosa langu ni nini? Huenda nikagundua kosa langu nikajirekebisha. Mimi ni mwanadamu pia.
Hebu niache.
Beni.
Hey, hey, no retreat, no surrender. Jinga.
Selengo.
Nini?
Kwani mimi nimekosea nini mapenzi? Kwa nini haya yote yananitokea? Au kosa langu nikipenda nazama mazima? Kila mwanaume ninayempenda ananifanyia hivi. Selengo leo ameamua kuniacha pamoja na ahadi zote alizoniahidi. Selengo, siwezi kuacha kirahisi. Hakika nitapigania penzi langu.
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha